Tunaendaje na siasa zetu, siasa ambazo wananchi wanatunga mkono, alafu CCM kwa msaada wa vyombo vya ulinzi na usalama inakuja kubadilisha matokeo. Tunakwenda nazo namna gani? Mimi kauli mbiu yangu nasema, na ndio kauli mbiu ya chama chetu, kupotea ni wakati wa kwenda, sio wakati wa kurudi. Serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan imeshatuonyesha rangi zake halisi, tusipotee wakati wa kurudi. Imeshatuonyesha inabariki wizi wa kura. Imeshatuonyesha ile iliyokuwa inaitwa 4R, falsafa ya Rais Samia ya kwamba ataleta maridhiano na kujenga upya Tanzania. Ile imeshajionyesha ilikuwa ni danganya toto. Sasa chama chetu na vyama vingine vya upinzani na wanaharakati wapenzi wa demokrasia, ujumbe wangu mimi, tulishapotea kuamini kwamba serikali ya awamu ya sita italeta uchaguzi huru na wa haki. Tusipotee mara mbili kuelekea 2025. Kwa hiyo ni lazima tuchukue hatua, na hatua ya kwanza tuwe na umoja. Vyama vyetu vina utofauti wa kiitikadi, vina utofauti wa kugombania madaraka, vina utofauti wa sera zake, lakini vyama vyote adui yetu ni mmoja, ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni lazima tuandae vuguvugu kubwa la umma. Ni lazima vyama vyote tushikamane, tuwe kitu kimoja, tuwe na umoja, tumkabili Rais Samia na serikali yake kwa umoja na mshikamano, tuweke tofauti zetu pembeni. Rais hakutuahidi uchaguzi wa kijeshi, lakini Tunduru kaleta jeshi. Rais hakutuahidi uchaguzi ambao utakuwa uchafuzi, lakini nchi nzima CCM inasema imepata 99%. Kuna uchaguzi hapa? Yaani upinzani, vyama vyote vilivyobaki, vyama 18 tumeachiwa tugawane 1%. Kuna uchaguzi hapa? Rais Samia ametuangusha wana mageuzi. Rais Samia hajasimamia maneno yake, na ni lazima kwa uchungu mkubwa tumweleze ameturudisha nyuma miaka 10 katika demokrasia. Ukweli lazima usemwe. Tukikwepesha kwepesha maneno, sisi tutakuwa tunaumia kila siku. Ukiwa na uchungu sema ukweli. Rais hakutuahidi uchaguzi wa kijeshi, lakini Tunduru kaleta jeshi. Rais hakutuahidi uchaguzi ambao utakuwa uchafuzi, lakini nchi nzima CCM inasema imepata 99%. Kuna uchaguzi hapa? Yaani upinzani, vyama vyote vilivyobaki, vyama 18 tumeachiwa tugawane 1%. Kuna uchaguzi hapa? Rais Samia ametuangusha wana mageuzi. Rais Samia hajasimamia maneno yake, na ni lazima kwa uchungu mkubwa tumweleze Ameturudisha nyuma miaka 10 katika demokrasia. Ukweli lazima usemwe. Tukikwepesha kwepesha maneno, sisi tutakuwa tunaumia kila siku. Ukiwa na uchungu sema ukweli. Lakini kwa sisi tunaoipenda Tanzania, ukweli huo tutausema kwa nguvu zote hadharani, na kitachotukuta tuko tayari. Mimi nimesema mara nyingi Tunduru, hata viwanja hivi nimewahi kusema kwamba sisi wengine tumeyatoa maisha yetu kwa ajili ya harakati, tumeyatoa maisha yetu kwa ajili ya mapambano. Kama kuna siku Ado Shaibu Ado nitakufa kwa risasi kwa ajili ya kuisema idara ya usalama wa taifa, kwa ajili ya kulisema jeshi la polisi, kwa ajili ya kulisema dola la Tanzania. Ndugu zangu, msilie, nizikeni. Hayo ndio maisha niliyoyachagua kuwakomboa Tanzania na Wanatunduru. Kama wazalendo wachache hatutosema kwa kuogopa kutekwa, hakutotokea uchaguzi tena hapa. Tutakuwa tunajidanganya, tunahamasishana, tunaimba kwaya kwa wingi, tunafurahi, Wanatunduru wanatupenda, wenzenu wanawavizia tu, wanachapisha kula zao na kuja kutia, mchezo umeisha, tunaitana tena hapa kupeana pole. Kwa hiyo ni lazima ukweli usioweza kusemwa tuseme. Na mimi naambia vyombo hivi ambavyo tumevitaja, sisi tuko tayari. Wako watu kutokana na kilichotokea wanawalaumu wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi. Wako watu wengine wanawalaumu wasimamizi wa uchaguzi. Wengine wanawalaumu polisi. Wengine, Tunduru tulivamiwa sana, walikuja na JKT, wanawalaumu JKT. Mimi nataka kuwaambia, mtu ambaye tunapaswa kumbebesha lawama hizi za kuharibiwa kwa uchaguzi ni mtu mmoja, na mimi ndio ambaye naelekeza lawama zangu kwake. Yeye angeamua haya yasitokee kwa madaraka aliyonayo, haya yaliyotokea yasingetokea. Kwa hiyo kwa vile yametokea, mtu huyo bila shaka ama aliagiza ama ameruhusu yatokee, na mtu tunayepaswa kumlaumu kwa yote yaliyotokea ni Rais wa Jamhuri ya Muungano, Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye ndiye amiri jeshi mkuu. Na mimi nawaambia wapinzani, wazungu wana msemo wao unasema call a spade a spade, chepeo liitwe chepeo, lisiitwe kijiko. Ukweli halisi lazima tuuseme. Jipu dawa yake ni kulitumbua. Jipu ukiwa unaligusagusa uponi, dawa ya jipu ni kulitumbua. Na uharibifu wa uchaguzi wa mwaka huu kwa dalili zote una baraka za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sisi ACT Wazalendo tunamlaumu kwa kuruhusu mambo hayo yatokee. Tanzania sasa hivi ukisema ukweli wanakuteka. Ndugu yetu Abdul Nondo, na alikuja Tunduru, mnamfahamu, mwenyekiti wa vijana wa ACT Wazalendo, Ametekwa. Siku moja iliyopita ametekwa. Anatoka kwenye kampeni Kigoma, amefika Ubungo, amefika pale Mbezi Beach Magufuli, amefika pale Mbezi Magufuli, wauni wamemchukua kwa nguvu, na yeye mwili mdogo, mwili wa reli, kikilikakala, wamedondosha pingu na begi lake, ndio manusura yake. Watu wakajua hizi ni nguo za Bwana Nondo na hii ni notebook ya Bwana Nondo. Polisi upesi upesi wanakana wao hawahusiki. Nchi nani anaweza akaenda kwenye stendi kuu ya mabasi Tanzania na pingu akapaki pale gari Land Cruiser akamkamata mtu kama sio jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama? Na wakadhani tutaogopa. Tumesema waziwazi, aliyemkamata Nondo tunamjua ni jeshi la polisi, na leo narudia tena, aliyemteka Nondo ni jeshi la polisi. Ukweli lazima usemwe, na kwa kusema ukweli, na kwa sababu ukweli wetu ulikuwa unaeleza waliomteka Nondo wana gari gani, plate namba zake ni zipi, na wamempeleka kituo gani, wakaona aibu tulipowatajia mpaka kituo walichompeleka. Wakaamua kwenda kumtupa kwenye ufuko wa bahari Coco Beach, wakiwa wamemuumiza sana. Sasa wanadhani kwa haya ambayo wameyafanya kwa Bwana Nondo na ambayo wameyafanya kwa vijana wengine wengi, wanadhani tutaogopa. Sasa mimi nasema hapa nikiwa nimesimama hapa Tunduru, sisi hatutaogopa. Wakimpiga Nondo mmoja, wanazaliwa Nondo 100, hawawezi kutumaliza.